Karibu sana mkurugenzi wa habari na mawasiliano.
Shukran sana, niambie.
Wallet yako unayo?
Mnayo? Bana maneno bwana.
Iko wapi?
Si bwana shehe. Na mzigo humu.
Mzigo wa kutosha kabisa upo.
Imetuna.
Wale.
Imetuna.
Wale. Kuna video moja inatembea sana. Haji yule.
Lakini sasa hiyo mimi nimeipenda. Unajua watu wanaopenda kuzusha zusha wamenisaidia. Wakati mwingine huwa wanazusha kwamba wewe ndio uliokuwa. Kwa hiyo kwangu mimi sio shida.
Umeibiwa yani. Mzigo upo mwingi.
Kwa hiyo sio shida sana. Ndo adhabu za umaarufu hizo. Kwa hiyo mtu anaamua kutengeneza sinema yake, picha yake.
Ndio.
Yaani jamaa jikakamua, inaonekana ulipita tu, ulikuwa umeona video?
Sasa mimi sijawahi kupita. Kwanza napitaje kwa mguu kwanza mpaka mtu hebu fikiri. Wapi naenda mpaka?
Video inakuonyesha unaingia kwenye gari yako pale.
Kwa hiyo ni unajua shida ya Tanzania ndio hivyo, unajua. Sisi watu ambao tumekuwa katika hali hizi sasa hivi tushazoea. Angalau unazushiwa umeibiwa. Kuna siku waweza kuzushiwa umeiba wewe, au umefumaniwa au umefanya hivi. Kwa hiyo ndio Tanzania, watu ambao wengi wetu hatuna kazi, tunakaa tu mjini basi.
Lakini Haji, ile ubaya wake, wewe sasa hivi umeoa mzee wangu, inawezekana kwamba nyumbani uliaga huko taifa alafu ukapigwa picha huko sehemu fulani hivi watu ikaleta shida.
Mimi nishavuka mambo ya uongo huo. Yaani age yangu hainiruhusu kufanya uongo wa vitu hivyo.
Kufanya hivyo vitu ishapita.
Yaani mimi sina sababu ya kusema naongopa kwa ajili ya kufanya jambo lolote.
Okay.
Yaani kuna umri ukishafika na status fulani huwezi kuongopa.
Wewe hata baya ukitaka kufanya unaaga kabisa.
Yaani sifanyi baya, sina sababu.
Okay.
Age ya baya nini tena shida?
Hauna sababu.
Hivi umeelewa maana yake? Yaani hana sababu, yani hafanyi sababu.
Nimemwelewa. Manake hafanyi baya.
Yaani nifanye cheating.
Kwa age yake hana sababu ya kufanya baya.
Sasa wewe unamuulizia kuhusiana na eti shekhe vipi shekhe?
Yaani shekhe, yaani mambo hayo yashavuka bwana.
Haji, tulikuwa tuna
Makocha wengi sana wanawahitaji. Ni mmiliki wa mpira katika eneo lake.
Yeah.
Mastriker wengi ni pocha. Wengi sana duniani.
Finisher.
Ni finisher, pocha. Yaani Mushimba ni mtu anaweza akareceive mpira, akawasubiri wenzie, yaani yeye kule mbele anakuwa kama midfielder. Ambayo inaisaidia kwa timu ambayo inakwenda kucheza katika mechi ngumu ngumu. Lakini inasaidia jambo lingine kwa sababu ana protect timu yake kushambuliwa kutokea katika eneo la upinzani. Mechi ya Vita tumeangalia hakutokea mahali central defenders waka-attack kwenda kuishambulia Simba. Sana sana ni kwenye kona na set pieces. Yaani sio kama mtu anakubali kuzima eti aondoke. Kwa sababu ukiondoka Mushimba kule mtu mmoja watu wawili wanateketea.
Ukimwacha ana shughuli nzito kule.
Yes. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa ya kiufundi, lakini kubwa zaidi ni uwepo wa kocha wetu ambaye anajua sana mbinu. Anajua sana mbinu za kucheza Champions League kwa sababu ya experience yake kwenye ligi hii ya mabingwa.
Ndio. Ndio.
Tumeona alivyocheza na Vita, lakini ukimsoma mbinu atakazokuja nazo leo ndio utamjua kocha Gomez ni aina ya kocha gani.
Yani, okay.
Ndio.
Kwa hiyo nyota wetu wa mchezo leo ni mbinu tutakazotumia leo chini ya usimamizi wa Professor Gomez.
Gomez.
Sawa, bana mwana michezo, ticket bado zinaendelea kuuzwa katika
Ukiwakuta wale wanaopanda yale magari, wengi wao ni watu ambao wanataka kwenda na mkewe, anataka kwenda na girlfriend wake, anataka kwenda na mtoto wake,
familia.
Yeah.
familia. You see, sio watu wote wanaweza kutaka kwenda mpirani, na wengine wanataka kwenda mpirani kulipata lile vibe la uwanjani la ea ea.
Yeah.
Sasa tumeangalia eneo hilo, kwa hiyo ndio maana tuliweka hizo fursa kwa watu wote.
Sawa, na tofauti na hili, kwa nini imekuwa ni total war tena na ni point of no return? Kwa nini hivyo? Tulitarajia kuona kitu kingine kikubwa labda, ama tuendeleze pale tulipoishia.
Yes, Total War ni kama War in Dar season 2. Yani ukenda in deep. Total War inakusudia ni vita kamili. Hii ilikuwa ni vita ndani ya Dar es Salaam.
Ndio.
Lakini sasa ni vita kamili. Yani vita kamili, tofauti ya ile ilikuwa vita ndani ya Dar es Salaam, hii ni vita kamili. Na point of no return maana yake ni kwamba tunasonga mbele. Kuna kugeuka nyuma, tunasonga mbele. Unakutana na chui 101 porini, hiari ni yako. Ukigeuka kakuua, ukiamua kupambana naye unaweza ukashinda.
Ndio.
Wanasema chui ukimpiga ngumi ya kisawasawa ya kichwani ikaingia, yani uzito wa mwanadamu ukahamia kwenye kichwa cha chui, umeshammaliza.
Anakimbia.
Kwa hiyo sasa, uje unao huo ujasiri
Ndio.
Mm.
wa kupambana face to face na chui?
Mm. Mm.
Lakini kama huna ndo unakufa. Kama unao unaweza ukapambana, atakuparura, lakini mwisho wa siku ile vita unaweza ukashinda wewe.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunasema point of no return. Unakwenda katika vita ngumu, unakwenda kukutana na Al Ahly, unahitaji kuvuka ili ufikie lengo lako la kucheza semi final. Ahly imetoka kucheza ubingwa wa dunia, Ahly ni mabingwa watetezi wa Afrika, Ahly ni klabu bora ya muda wote Afrika. No point of no return.
Mm.
Huna choice.
Mm.
Lazima upambane naye, lazima umface, ni kusonga mbele. Ndio maana yake kubwa tulioiweka, na ikisisitiza sasa katika ile total war, vita kamili, point of no return.
Ndio. Sawa.
Yeah, I say, unajua ile kuna misemo mingi hapo, point of no return.
Mm.
Ukiangalia kuna kitu kinaitwa wanasema no retreat no surrender.
Ya.
Mm.
Sijui.
Hii itafuata hii sasa.
Mm. Lakini hapo hapo kabla tujatoka Mkomo.
Bwana.
Haji, mwaka jana msimu ule uliopita ambao Simba walifika hatua, walivuka hatua ya makundi, ilikuwepo ile This is Simba ambayo ilisimama katika hatua zote mpaka tunasogea kule mbele. Toto wao inawezekana ikachange ama kwa ajili ya hii tu, kwa sababu ulivyotueleza kwa ajili ya jinsi mlivyoona Al Ahly.
Na sisi tunachoangalia ni uzito wa mechi.
Mm.
Inawezekana kabisa katika mechi itakayokuja nyumbani ambayo tutacheza na Al Merrikh match, tutakuja na kitu kingine, tegemea tunahitaji hiyo mechi uzito wake uko.
Mm. Mm. Okay. Huu namna gani?
Kwa hiyo hatuwezi kwenda na slogan zile zile kwa mechi zote.
Mm.
Sana sana unaweza tu ukaiboresha iliyopita au ukarejea kutokana na mahitaji ya mechi.
Mm.
Tuna mechi ngumu ukimaliza kesho, mechi mbili za back to back na Merrikh tarehe 6 na nadhani tarehe 13 kama sikosei, Dar es Salaam.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hizi zitakuja na slogan yake kutegemea uzito wa mechi, points.
Zake. Mm.
Kwa mfano leo tukishavuna points 3, labda Mungu akitujalia, maana yake tunakwenda kwenye hiyo mechi tukijua nini tunachokihitaji.
Mm. Mm.
Labda inawezekana mechi ya hapa tukishinda ndo tunafuzu.
Okay.
Possible.
Mm.
Sababu ukishinda leo point 6 ukapata matokeo away ukaja kushinda mechi ya Merrikh, una mechi mbili unaweza ukawa umefuzu kabla.
Inawezekana.
Kabla ya.
Yes.
Ndio. Kuna kitu ambacho kinazungumzwa sana kwamba mechi ya mwisho iliyopita kucheza na hawa jamaa Al Ahly hapa tuliwapiga bao 1-0.